Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana masomo yetu ya mambo ya crypto na vitu mbalimbali. Sasa leo tunaenda kuelekezana kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifahamu, kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunakuwa tunaona tu token zinakuwa listed kwenye exchange, aidha hizi ni meme coin au token au crypto mbalimbali zinakuwa listed, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo watu natakiwa tujue kuweza kufanya uchunguzi kabla kuweza kuipata token au coin mapema kabla haijakuwa listed kwenye exchange mbalimbali. Sasa hii ni njia ya kwanza ya kuweza kufanya utafiti. Hii ndio njia ya kwanza ya kuweza kufanyia utafiti. Njia yenyewe ni hivi, kwa sababu katika hii crypto industry kuna influencer, kuna watu ambao ni washawishi, watu ambao wao ni wachambuzi wa mambo kama haya, na huwa wanaposti vitu kama hivi mapema kwenye social account zao kama vile Twitter au Telegram group zao na kadhalika, ili watu waweze kufanyia uchunguzi. Sasa hapa kuna Twitter account, kuna account 10 ambazo wewe kama mwana crypto unatakiwa uzifuatilie, yani uwafollow watu hawa na kuwa unaweza kupata taarifa kutoka kwao wanapokuwa wana tweet, wanapokuwa wanaposti kwenye Twitter account zao, hasa kuhusiana na mambo mbalimbali ya coin gani au token gani uweze kuifanyia uchunguzi, kuitafuta ili uweze kuifanyia uchunguzi, na ukipendezewa basi uweze kununua. Sasa hapa kuna akaunti kama 10, kwa sababu kuna watu wananiuliza, je, nitajuaje sasa hii token kwamba ina strong community au ni project nzuri au vipi? Sasa kuna hawa ambao ni wataalamu wa kuchunguza, alafu baada ya hapo wana share, no, wana share information katika Twitter account zao ili nao watu waweze kufuatilia hizo token na waweza kuangalia kama ni nzuri, wameridhika nayo basi waweze kununua. Akaunti ya kwanza ambayo nitaenda kuishare hapa ni huyu bwana ambaye anaitwa Ansem. Huyu ni mtu ambaye maarufu sana kwenye mambo ya crypto, ni mtu ambaye amebobea na ana post post sana. Kuna baadhi ya meme token, huyu amedesign na masuala ya meme token, kama vile wakina Pepe, wakina Bonki, wakina nani, zile ambazo zinatokea wakati mapema kabisa, wao wanaingia wakati mapema kabla hazijakuwa maarufu. Kwa hiyo huyu unatakiwa umfollow na kuweza kufuatilia kwenye Twitter account yako kuona kitu gani ameretweet. Huyu anaitwa Ansem. Hii account namba 1. Umeona hii account ya kwanza. Account ya pili kuna huyu bwana anaitwa Lal Vontaya. Lal Vontaya pia huyu ni mtu maarufu, umeona, ambaye anaposti vitu vingi kuhusiana na masuala ya crypto na nini. Umeona, kwa hiyo huwa kwenye Twitter account yake huwa anaposti project meme coin ambazo zitakuja kufanya vizuri au meme coin ambazo yeye mwenyewe amezichunguza na kuona ziko vizuri. Kwa hiyo huyu naye ni mmoja wa kuweza kumfollow ili uwe unapata update kutoka kwenye Twitter account zake anazokuwa na anaposti. Mwingine anaitwa Art School Reject. Umeona huyu naye umeona kama vile anakuwa na follow, na watu kama hawa wanakuwa na followers wengi, umeona, kutokana na vile vitu ambavyo wanakuwa wanaviposti, wanavishare. Na hapo pia kuna Telegram group zao, unaweza ukisha mfollow ukaingia kwenye Twitter account yake pale ukajoin kwenye Telegram group zao na kuweza kupata information mbalimbali. Kwa hivi vitu nimevichunguza, nimevifuatilia na nimeona ni share kwenu, kwa wale ambao wanapenda basi waweze kufanya hivyo ili kuweza kuwa wanapata update kuhusiana na meme token meme coin mbalimbali ambazo zinaingia sokoni au ambazo zinafanya vizuri au ambazo zina pump kwa wakati huo, mtu aweze kununua na kuweza kujiingizia faida.
Akaunti ya tatu kuna huyu anaitwa Poe Ether. Umeona hawa ni watu maarufu ambao ndo kipindi hicho walikuja kuposti masuala ya Pepe. Umeona Pepe token kabla haijakuwa maarufu na nini, wao waliposti na wakashare. Umeona, kwa hiyo watu ambao walikuwa wanawafuatilia basi waliweza kuingia mapema na kuweza kuinunua Pepe token mapema na kuweza kujiingizia pesa nzuri. Umeona, kwa hiyo huyu anaitwa Poe Ether kama unavyoona ana followers wengi kwa sababu ni watu ambao ni wamebobea kwenye masuala haya ya uchunguzi wa meme coin na nini. Kwa hiyo lazima wanakuwa na watu wengi ambao wanamfollow wanafollow huyu ili kuweza kupata update ya zile taarifa ambazo wanazituma kwenye Twitter account zao. Kwa hiyo wewe kama mwana crypto lazima uwe na Twitter account ambako kwenye hiyo Twitter account utakuwa unapata information mbalimbali za kukuwezesha wewe sasa kuweza kujua na kupata update. Sasa kama wewe ni mwana crypto alafu huna Twitter account inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo lazima uwe na Twitter account kwa ajili ya kuweza kupata update na kuwafollow watu kama hawa ili uwe unapata taarifa mbalimbali kuhusiana na token mpya ambazo zimeingia katika masoko au kabla ambazo hazijaingia kwenye exchange mbalimbali, kwa sababu hizi token au coin kabla hazijaingia kwenye exchange huwa zinakuwa traded huku kwenye kuna applications zinaitwa, kuna desk tool, kuna desk cleaner, umeona kuna desk tool, desk screener. Tutakuja kuzionyesha siku za mbele. Hizi ni zile application ambazo zinakuwa zina list lot of meme coin zina list meme coin nyingi kwenye chains mbalimbali, kwenye blockchain mbalimbali. Kwa hiyo una uwezo wa kuzipata hizo meme coin kabla hata hazijaingia kwenye centralized exchange. Kwa hiyo una uwezo wa kuzipata na nini. Kwa hiyo sasa, ili kujua ni meme coin gani either ipo kwenye desk tool au ipo kwenye desk screener, basi unatakiwa ufuatilie watu kama hawa, ndo wanakuwa wanatoa update na kuonyesha. Kwa hiyo huyo wa nne, au kuna huyu mwingine anaitwa Sex Offender, umeona naye pia vile vile, umeona ambako ni mtu maarufu, watu wengi wanamfollow, umeona anakuwa anaposti vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya nini, mambo ya meme coin na vitu vingine. Kwa hiyo ukiingia kwenye Twitter account yake utaweza kusoma na kuona vitu ambavyo aliviposti hapo siku ya nyuma. Kuna mwingine huyu anaitwa Lalpat, umeona wanakuwa na followers kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni zile akaunti maarufu ambazo una uwezo wa kuzifuatilia na kuweza kupata update ukawafollow. Mwingine huyo hapa anaitwa Moon King B Roots, umeona hao ndo walikuwa hawa watu maarufu ambao walikuja kupost kipindi kile kina Shiba Inu na nini. Umeona, angalia followers aliokuwa nao. Kwa hiyo unaweza ukapata update kutoka huku, kutoka kwa huyu mtu. Baada ya hapo unafanyia uchunguzi hiyo token na kuifuatilia, ukiona iko vizuri, umependa, basi unanunua na kuwekeza, ili baadaye itakapopanda thamani, basi unaweza kujiingizia pesa nzuri. Kuna huyu mwingine anaitwa Uniswap Villain, umeona hizi ni zile Twitter account na anakuwa na followers wengi kama hivi. Kuna huyu mwingine pia anaitwa Crashizu Clay 69, umeona hawa anaitwa Crash, umeona na watu wengi, ana post meme token nyingi kama unavyoona kwenye profile zao. Kwa hiyo unaweza umeona kama hapa anasema "I bought 15 brought", alinunua hii token inaitwa Brett ambayo ni meme coin katika public wallet forward to see convenience, lakini baada ya muda mfupi akaweza hiyo 15 15 15 nini $15,000 alizonunua zikaja zikapanda kwenye millions United States dollars. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye akaunti yake ukasoma vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ndizo akaunti ambazo za watu ambazo unaweza ukawafollow na kuweza kupata update kuhusiana na meme coin mpya ambazo zipo katika masoko au zina trend au zinafanya vizuri au ambazo zinaingia. Umeona? Kwa hiyo hizi ni muhimu sana kuweza kuwafollow watu hawa na kuweza kuwa unaingia kwenye Twitter account yako na kuweza kuona kitu gani kipi ambao hawa watu wamepost. Kwa hiyo kama umependezewa na hili somo, basi hakikisha unabonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umependa, na kama wewe sio subscriber kwenye hii channel, basi hakikisha unabonyeza dole gumba, unabonyeza button ya subscribe kisha alama ya kengele. Maana kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaipost kwenye hii channel.
Kwenye hii channel. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana, kwa sababu watu wananiuliza sasa nitajuaje, nitajuaje? Ndo unatakiwa uje sehemu kama hii, kama kwenye Twitter account au kwenye Telegram groups ambako watu wanakuwa wanatoa information mbalimbali kuhusiana na token mbalimbali ambazo zina trend au zinaingia au zinafanya vizuri au ambazo mpya ambazo ndo zimeanzishwa na zina strong community. Kwa hiyo hapo ndo utaweza kujipatia information kwa kuwafollow watu hawa. Hawa ni baadhi tu, wewe mwenyewe unaweza ukawa na wako wengine unawafollow, sio mbaya. Umeona, lakini hizi ni zile ambazo ni watu maarufu ambao mimi nimefanyia uchunguzi na nimezipata, nikaona ngoja nizishare kwenu, ambao mimi mwenyewe pia nawafollow hawa watu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, msisahau kushare video hii kwa marafiki zako.